Supporting us and being here today.
Sijui kantaona kesho, kani ngali na uwezo wa kuifanya, nitaifanya hadi mwisho. Mwambieni huyo devo, simogopi shetani, sagodi yuko nami hadi kifo. Kantaona kesho, nipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee, daima niwe imara, wasiniangushe. Naona saa kila siku ni zawadi toka Maulana, so haja gani ushike tamaa mama, majaribu ishaoya na hataka madui zangu watashikana na zao njama, siwaogopi na simama ya kiama yao yajaye. Hiyo ndo pesa nasonga naye, wanashangaa kuna stress na kuanga naye. Naishi sawa, sina kesi mahakamani au deni za majirani, niko fresh nje na ndani. Oh yeah. Na mwogopa Mungu pekee, mwanadamu kija kuntafash, naomba Mungu mtetee, maneno yao yasiniumize, nifanye sugu wewe. Wakitrai kuntisha, naomba nisitetemeke. I know you love me, know you love me, baby, so I don't fear nobody but you. I know you love me, know you love me, baby. Nisitetemeke. I know you love me, know you love me, baby, so I don't fear nobody but you. I know you love me, know you love me, baby. Nisitetemeke. Siamini Joju vile naishi life ni ngumu kuamini hii si ndoto. Sijui kesho vile itakaa, kwa hivyo leo nitaifanya kaa kidogo, wairidhishi roho yani sana tena sana, hata wale wananichukia wananiheshimu, bramisi kidogo. Sibabaiki nikisikia mkiongea, nazidi kuwapa mi kisogo, na kama saa sisimami, sitaki life niache matani mtani. Mwenyezi mchungie familia yangu na pia za wale wote sauti yangu wanaisikia. Tupe afya nzuri na maisha matamu, barabara zetu zinyooke, waone mfalme ni wewe, wakupewa shangwe ni wewe, wakupewa shangwe ni wewe. Hey! Na mwogopa Mungu pekee, mwanadamu kija kuntafash, naomba Mungu mtetee, maneno yao yasiniumize, nifanye sugu wewe. Wakitrai kuntisha, naomba
Kila mmoja cheza wewe, cheza.
Karibuni, karibu.
Platnumz.
It's Kelpie Vibes.
Get down, get down, get down. Hey.
Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja.
No, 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 no.
Jaja, your booty, Jaja.
No, no.
Jaja, your booty, Jaja, baby. Jaja, your booty, Jaja.
Well.
Jaja, your booty, Jaja.
Oh, do, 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 do.
Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja.
I saw your love give me fever. Uh-huh. All the time you come and down the shiver. Uh-huh. Now you be the one, just believe it. La diva, my diva. Oh, you turn Batman to Cena with your sexy body Carolina. For your love I go fight like John Cena. Hata kama nikiwa nguvu sina, kupe kila kitu mchana kwa usiku, tufanye mavitu.
Asante kwa ajili ya siku ya leo. Napoanza mkutano huu, tunaukabidhi mikononi mwako, uwe nasi tokea mwanzo hadi mwisho, ili kwa kila jambo utakalolifanya mahali hapa, wewe Mungu uwe katikati yetu.
Wetu kutukaribisha. Asanteni sana. Wageni waheshimiwa mliofika siku ya leo, wanakamati wangu, watoto na kila mmoja wetu aliyofika mahali hapa, habari zenu siku ya leo. Ni mwenye furaha kuu kwa kuwa hapa siku ya leo nikiwakaribisheni nyote kwa hafla hii ndogo ya kusherehekea watoto wetu, kuwaonyesha kwamba tunawajali, tunawasherehekea hata wakiwa bado angali watoto wadogo. Tunawashukuru wazazi kwa ushirikiano wenu na kufanikisha hatua hii.
Jamani, wanapendeza hawapendezi? Watoto wetu wapendeza hawapendezi? Hao ni Royal Femiz Junior School.
We are sorry. We are sorry. We are sorry to say goodbye. We are sorry. We are sorry. We are sorry to say goodbye. This is the time. This is the time. This is the time to say goodbye. This is the time. This is the time. This is the time to say goodbye.
Thank you.
Wazazi, shule ya chekechea The Royal Femiz Junior School yawaletea shairi mama yangu. Karibuni. Mama yangu harakisha, begi langu nipatie, tena unitayarishe chai nayo nitilie. Dakika sasa zaisha, shuleni nielekee. Nimechelewa shuleni, mwalimu tamwambiaje? Soksi zangu sizioni, ni wapi niliziweka? Viatu pia sioni, vifungo vimekatika. Leo niko matatani, mwalimu kakasirika. Nimechelewa shuleni, mwalimu tamwambiaje? Akili zimefunguka, tabasamu limejaa, na sasa nimekumbuka kwamba jana Ijumaa. Ha, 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 nacheka, sijachelewa hata, sijachelewa shuleni, leo napumzika. Shukrani.
Makofi, makofi.
Kamusi namaliza kurasa kujisomea, wazazi naona mnanipambania, siwezi nikaleta uzembe nikafeli pia. Wazazi naona mnanitegemea, na kama elimu ni mfunguo wa maisha, wacha nisome niwe mtetezi wangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani hakuna kuzuia, ndoto kutimia dia. Pawa pawa, naishiwa pawa. Nikifeli mtihani mimi naishiwa pawa. Pawa pawa, naishiwa pawa. Nikifeli mtihani mimi naishiwa pawa. Shukrani.
Makofi, makofi.
Black Market Records.
Wabebe, skilo, wabebe wasikie. Wabebe, skilo, wabebe wasikie. Wabebe, skilo, wabebe wasikie. Wabebe, skilo, wabebe wasikie. Wabebe, si ujibebe. Dem yangu anadai tu matembe, niko fiti, nimejiseti, amejibeba, usimuweke. Niko isko mabis na manjege wako hona, amejibeba ako fine, sura nzuri amevai, kweli nini uko hai, piga mushu kuwe hai, ukiweza toa kutu uzirai, mwaka sijafine, kazi safi inadai, watoto wawili tunadai, njoki nduta na wamai, iko nini uko fine, jamreto walai, uko maji hainai, nitakukata walai, tumewabeba walai, ngoma mbili zinadai, nikimada sema hai kwa vuva na rai.
Siku ya leo ninashukuru sana, hata nikiangalia Yehu TV iko hapa. Karibuni wote. Na meseji kidogo tu alafu nitakwenda kukaa. Nitakaa kama nanipa kama dakika 3 hapo. Ndugu zangu, nikilola vipi kanisa? Ndugu zangu, nikilola vipi sukulia beu igutala tuna kwangu ni faida mino. Kwani baba wana unamutariza jere. Karembuli Yesu yunanza kwehu yeye yunaokola tu kwa sababu ni mwana wa Mulungu kogoha mutu mtakatifu mino. Wapi ngoma? Dende dende dende. Ndugu zangu, kila hivi kanisa la bangu likutala tu kwangu ni faida. Baba na mamba na kutariza jere kwani asena karimbuni Yesu yunaanza kwehu na iye yunaokola tu kwa sababu ni mwana wa Mulungu naye kogoha mutu. Baba mwanamba kuokola mutu unaweza, Yesu mwanamba unaweza, kuna zina la mwana na zina la Baba na Roho Mtakatifu kuokola mutu unaweza, Yesu mwenye wanamba kuokola tunaweza, Mtakatifu mwenye haki. Ngoma iko wapi? Wapi ile ananiambia ananipigia ngoma? Da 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 da. Tabia si kazi kubwa. Ndugu zangu, nichilali visukulia kwangu vikutala tu kwangu ni faida mino. Baba na mamba na kutariza njere bali asena karimbuni Yesu yunaza kwewu na iye yunaokola tu kwa sababu ni mwana wa Mulungu naye kugoha mutu. Kuna kuokola mutu anaweza, Yesu yunamba yunaweza, kuna zina la mwana zina la Baba na Roho Mtakatifu. Okola mutu anaweza, Yesu mwenye wanamba kuokola. Baba yule namba kuokola mutu unaweza, Yesu wanamba yunaweza, kuna zina la mwana zina la Baba na Mtakatifu. Okola mutu anaweza, Yesu mwenye wanamba kuokola. Baba yunamba kuokola mutu unaweza, Yesu wanamba yunaweza, kuna zina la mwana zina la Baba na Roho Mtakatifu. Kuokola mutu anaweza, Yesu mwenye wanamba kuokola mutu anaweza, Mtakatifu mwenye haki. Chilali kanisa la bangu likutatu kwangu ni faida. Bali baba na mama taiza menya bali asena karibu ni Yesu yunaza na yeye yunaokola atwe.
Makofi. Makofi. Makofi, makofi, makofi. Mkae mkijua hao ni watoto wadogo. Hao ni watoto tu wadogo. Watoto wetu wa The Royal Femiz Junior School.
Zawadi hizo watoto, baba chukua zawadi yako hiyo.
Angalia kamera. Ushachukua?
Pigeni makofi wazazi. Jamani, sio wivu, tunaangalia ni challenge kwa mtoto mwingine. No, niko na msichana na mvulana. Wa kwanza ni Ibrahim Ali Albert. Ibrahim Ali Albert. Mamake Ibrahim, tafadhali mfate mtoto Ibrahim Ali Albert. Njoo baba, come. Huyu ndio Ibrahim Ali Albert. Kwa hiyo huyu akitoka jioni kijana, basi hata huyu ni mzuri darasani. Huyu amesoma hata hiyo exam alibakisha. Yule wa kwanza alikuwa amechapa kila kitu. Huyu sijui alibakisha sijui maksi 10, achape nayo hiyo kila kitu. Hata huyu pia ni mzuri zaidi. Haya, mamake Ali, mamake Ibrahim, enda pale. Uso na matope unajua hii ardhi yetu ikiwa kumenyesha basi tope zaingia ndani, lakini huyo akiguswa na matope yualia, yualia kabisa. Anakwambia madamu amenichafua. Huyo kwa tunamwita Yvonne Mbalazi. Nyanya yake Yvonne ama babu yake Yvonne, tafadhali. Yvonne kama nyanya ni mjukuu wangu huyu jamani. Haya. Babu yake Yvonne, tafadhali njoo. Njoo Yvonne. Yvonne akiguswa na matope analia. Huwa ni msafi time yoyote. Hata unaweza kumuona yachukua makaratasi wafuta viatu. Yuko darasani wafuta viatu. Siku akija bila viatu atakufuata kwambia madam, sikuja na mabuti mimi leo, tena analia. So yuko smart always. Asante, asante. Twende pale dadi. Hapa niko na mtoto jamani. Mnajua watoto? Kuna mtoto unaletewa mtoto hazungumzi. Ni bubu lakini hazungumzi. So umeletewa mtoto mpole, mkimya, hata ukimzungumzisha hazungumzi kabisa. Unapambana, unajaribu kuchekesha, unajaribu kufanya hivi, uruke. Mimi mama, mimi nyanya jamani. Wanafunzi wangu wengine wako hapa hapa, mimi mtu mzima. Lakini sasa unajaribu kuruka, ufanye hivi angalau acheke tu. Unang'ang'ana, mtoto yuko serious, hacheki. Hata yuko kuangalia. Sasa wasema kwani mtoto yuafikiria ni wazia nini? Lakini nashukuru. Hiyo first term hivyo hivyo kupambana, second term hivyo hivyo. Sai hata alikuwa ukimuuliza swali hakujibu, yuko kuangalia hivi. Kwa sababu Mwachiro. Simon baba please. Simon huyo hapo. Namwona uboi wangu. Mnamwona uboi wangu? Mama Simon tafadhali. Kama na baba mmekuja njooni. Namwona uboi wangu. Namwona hata sura yake. Alikuwa hacheki. Alikuwa hacheki. Alikuwa hacheki, azungumzi. Nashukuru Mungu. So hata nimefikiria tu nipe zawadi hapa. Sababu na yeye nizungumzisha. Hata nimemwambia baba, mama atakuja, yeye atakuja. Hata amepewa pesa yeye. Nimeletewa pesa ya graduation ya gauni tena ananielezea. Na alikuwa anatamani sauti yake. So Simon, tuna nimeletewa mkubwa. Ni mkubwa.
1, 2.
Angalia.
Nyumbani hasomi. Baba kusikia kwamba Madam Nuria amefungua shule, sema tanambirikira Nuria kale. Ni mkubwa kwa sababu hata huwa anaona haya, lakini the most discipline. Vile ni mkubwa, alichukua ukubwa wake na akawa mpole, huwezi mchapa. Mtoto mpole utamchapa na nini? Atakufanya nini mpaka uchukue kifi? Haya, Nimepambana sana na msichana wangu. Amejua sana mwaka huu mmoja, amejua kusoma mwaka huu mmoja, anajua kuandika. Na ukiangalia handwriting yake saa hii, nasema mtoto yuko grade 2 na yuko nursery. Nashukuru Mungu. So Mama Nasra, nilikuwa nakwambia Nasra, wacha niachie Nasra, nitamfundisha mwaka tu, ataenda grade 1. So nashukuru Mungu. Please Mzee Suluhu tafadhali, njoo tu yetu niko naye hapa. Hebu tumpigie makofi Husna. Husna, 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 Husna Saka, please. Njoo. Na mwana msichana wangu huyu tumepigania mpaka saa hii amepata barua ya kupelekwa kwa shule za Mabuu. Tumejaribu kukaa naye akuekue kidogo, sababu akienda boarding school lazima atabidi ajitegemee. So nimekaa naye miaka kama miwili na nusu hapo. Aje kumwambia count and write, mara muonyeshe, nasema kuona shule ni ngumu. Haya, kwa hayo mengi naona naweza kukabidhi sauti.
Pigeni makofi madam. Pigeni makofi. Hadi cha kwa zawadi watoto. Nafikiri ni histori ndefu. Madam ndo anawajua hawa watoto hata kutuliko. Wewe ukipeana mtoto hapa kuja kufundishwa, amini tu madam atafanya kila kitu. Wewe ni umpe tu support.
My name is Esther Ndungu. Graduated. I am so happy to be here today with my friends, teachers, and family. We worked hard and played hard. We learned so many things new and had so our teachers are the best. They taught us everything and how to be kind to everyone. We are going to miss them so much. As we move on grade 1, we will remember the memories we made here. We will remember the fun times. Thank you, our parents, for supporting us and being here today. We love you.
Makofi. Makofi.
Mmeelewa lugha ya kigeni? Lugha ya kigeni mmeielewa? Endeni Ngumbaro wazazi, msome. Mtoto mdogo 5 years amesomea speech. Nafikiri umeelewa, amesoma speed, anasoma speed yani. Ni umakinike sana ndio utamsikia.
Wageni waheshimiwa, wazazi na watoto wote, hamjambo? Kwa majina mimi naitwa Aisha Mala. Nimeshukuru sana. Wangu pia naye alikuwa hajui kusoma, lakini tangu waje hapa nimeshukuru sana, na alikuwa ni mtukutu na mpaka sasa hajaacha utukutu, lakini tena ukimwambia asome anasoma, na akichukua kitabu akipewa homework huku shule, mpaka lazima akifika nyumbani afanye homework, ndio kama ni kufanya shughuli zake za kucheza anacheza, lakini kazi yake awe amemaliza. Nimeshukuru pia walimu vile ambavyo wanachukua hii nafasi nzuri sana kufundisha watoto vizuri. Hata mzazi wa Femiz, mimi nakuomba kama uko na deni mwaka ujao tutataka angalau tuisapoti hii shule tupate kuijenga zaidi hii mpaka ifike grade ile ambayo inatakikana. Asanteni wazazi.
1 2 1. Une Mlala. Mimi ni mzazi
Wa mtoto hapa Royal Femiz Junior School. Mimi mtoto wangu alikuwa akisoma Marimani pale, lakini kufikia huu mwaka nikamleta hapa. Huyu mtoto amekuwa akinishangaza sana, amekuwa akitushangaza kama wazazi. Mimi ni mwalimu na hata mamake ni mwalimu, lakini kiukweli hakuna kitu cha tunamfanyia huyu mtoto isipokuwa ni hawa walimu hapa. Mtoto utamweleza hapa inafanywa hivi, anakwambia mwalimu hajatuambia inafanywa hivi, inafanywa hivi. Unamweleza, unamwambia lakini hata hii ni sawa. Asema hata kama ni sawa lakini tumeelezwa hivi. Yaani anaelewa kile chenye. So mimi nimejaribu kupiga picha. Kwani hao walimu wanafundisha vipi? Wako na mbinu yenye hata mimi mwenyewe labda sina. Ama kama niko nayo basi wako mbele yangu. Mimi naongelea kuhusu hii misingi ya hawa watoto wetu. Mtoto akipewa msingi mzuri, hata huyo mzazi hatakuwa na shida yoyote. Mimi nashuhudia tu kidogo venye nilikuwa huyu wangu hicho. Akiwa nasari nilikuwa nikimfundisha tu, lakini alipojua kusoma pale nasari sikumfunza tena. Akasoma grade 1 mpaka grade 8, sikumfunza tena, na aliendelea na misingi hiyo hiyo. Na hata nikiongelea Joel akiwa mdogo wangu, yeye ameweka record Marimani yenye haijavunjwa. So pia that spirit nimeipata hawa walimu wako nayo, wako na ile kufundisha mtoto, kushika mtoto tu. So mzazi mtoto wake hapa, mimi sioni kama anapoteza, hajapoteza. Vile mtoto venye ataingia sivyo mtoto venye atatoka. Huyu mtoto Esdo ni mtoto mdogo sana. Hata nilikuwa nimemweka kwa madam kama baby care. Lakini alivyo catch up na madam, alivyomfuatilia, anajipata akienda tu grade 1, ambapo si wenyewe tulikuwa tunataka mwaka ujao ataenda PP2.
Shalom. Shalom. Wazazi, walimu wenzangu mliofika katika hafla hii, wageni waalikwa, wanafunzi wetu wapendwa. Wanafunzi wetu wapendwa, mko? Habari za leo? Haya, leo ni siku ya furaha kubwa sana. Tumejitolea au tumejitokeza hapa kusherehekea hatua muhimu katika maisha ya watoto wetu wa PP2 wanaohitimu na kujiandaa kuanza safari mpya ya darasa la kwanza. Kwanza napenda kuwashukuru wazazi. Wazazi wapo? Wazazi mpo? Napenda kuwashukuru kwa upendo na ushirikiano wenu. Mmekuwa bega kwa bega na walimu, maana kufikia hatua hii ya kwamba watoto wenu wanahitimu ni kuonyesha ya kwamba mmewasaidia vya kutosha. Asanteni kwa mchango wenu mkubwa. Pia nawapongeza walimu, nikikumbuka sana Madam Nuria, amekuwa mwalimu wa watoto wangu wote wamepita kwake. Kwa hivyo sina shida au sina doubt yoyote ya kwamba watoto wenu wako katika mikono salama. Ikiwa umzazi mgeni ambaye labda unatamani kuleta mtoto wako katika shule hii Royal Femiz, basi nakwambia si mahali pabaya. Huyu ni madam ambaye tumekuwa na yeye na anamjua nje na ndani. So mmevumilia, mmewalea na mmewafundisha watoto hawa kwa upendo na bidii.
Walimu wenzangu, wazazi, walimu na jambo. Mimi kwa majina naitwa Musa Mwinga, mganga. Siku ya leo ni siku ya furaha.
Si sherehe? Ni sherehe, si sherehe? Mbona sisikii vigelegele basi? Mwanzo ningependa kushukuru graduates, watoto, wanafunzi, hamjambo? Leo ni siku yenu, ni siku yenu kufuzu katika kiwango kile cha PP2 ili kwenda PP1. Hii ni nafasi ambayo ni special kwenu. Siku ya leo ni siku yenu, ni siku yenu ya kufurahia ufanisi ambao mmeupata kupitia shule hii ya Royal Femiz School. Najua mwaka ujao mnaenda, nataka kuongea na watoto mwanzo. Mwaka ujao mnaenda grade 1. Nina imani kwamba mtakuwa bado mko hapa hapa. Tunaenda grade 1 tukiwa hapa hapa. Mtapata na labda mtapata walimu wengine wapya. Kitu ningependa kuambia ni kwamba muendelee kuheshimu walimu wenu kama mlivyokuwa mkiwaheshimu tokea mwanzo wa huu mwaka. Muendelee kuheshimu walimu wenu, mzingatie nidhamu, muendeleze urafiki ili muweze kufaidi kwa walimu wenu. La pili, wazazi mmefanya hatua kubwa sana katika kulea watoto wenu ili mpaka kufikia hapa. Ningependa sana kuwashukuru wazazi kwa zile juhudi ambazo mmefanya kuhakikisha kwamba watoto wenu wanafikia zile ndoto zao.
Asanteni sana, asante sana mjomba wangu Master. Huyu ni mtakatifu mwenzangu. Mtakatifu mwenye haki na mkamilifu kama Mungu mwenyewe. Asante sana. Wageni waheshimiwa, wazazi wapendwa, magraduates wetu, watoto, wanafunzi wenzenu na watoto, hamjambo? Mimi pia nafurahi siku ya leo kuwa nanyi hapa. Zaidi sana nashukuru kwa kuwa Bwana ametuwezesha kufika. Tu sitataka kuwa mwingi wa maneno, lakini kwanza nataka kuwashukuru wazazi wangu wa Royal Femiz Junior School. Mungu awabariki sana. Hebu tunyoshe mikono. Asanteni sana wazazi wangu wa Royal Femiz. Haki nyinyi ni mashujaa. Nyinyi ni mashujaa kwa sababu kile ambacho hakikufikiriwa kuwa kitawezekana tumekiwezesha, si ndio? Hebu pigeni njerejere tena. Niliwaambia tukianza kupanga kila mmoja alikuwa ni kana kwamba hana uhakika. Nikawaambia hili jambo litakuwa tena litakuwa kubwa. Wewe tuamini tu kwamba litakuwa kubwa na tufanye. Na usibaki nyuma nako utakuja aibika. Na nashukuru kwamba mmetoa ushirikiano wa ajabu. Basi nikianza tu pale nyuma kidogo kwamba nilikuwa na ndoto hii ya kuwa mtaa wetu wa Mitedi tuwe na shule. Zamani ilianzishwa na Hala hapa. Ikaendelea ikaendelea, tukapata Madam Sanga akafundisha hapa, ikaendelea vizuri. Lakini kukatokea shida na wale washirika na ile shule ikafifia na ikaenda hivyo. Nikajaribu hata kukodisha pale lakini pia sikuweza. Nikajaribu kumobilize hii community yetu tuje pamoja tuanzishe shule. Na nilikuwa tayari kupeana hii eneo au hili shamba, na ilikuwa limeanza hapa mpaka huko mwisho huko barabarani. Lakini hivyo hivyo watu hawakuwa tayari. So nikawa na hiyo moyo, yani kuna kitu tu inakuuma, inafikiria kwamba kuna kitu nafaa kufanya, lakini hujui uanzie wapi. Nafikiri niliomba ushauri hata kwa Mr. Mwinga, rafiki yangu sana. Niliomba ushauri hata kwa Musa Duncan, assistant chief.
Mara nyingi hata Mleka, kama mnamjua Mleka. Mleka mnamjua? Fredrick Mleka wa pale kwa Mejuma. Nikaomba mshauri sana kuhusiana na hili jambo. Na wakaniambia kama una moyo wa kufanya wewe endelea. Lakini sikujua nianzie wapi, kwa sababu kulikuwa kunahitajika fedha na si kidogo. Lakini nashukuru kwamba mwaka jana mwezi wa 11 nilijua na wazo nikasema angalau hii sehemu sinikate kipande hapa niuze, alafu ile sehemu itabaki nifanyie ile kitu nataka kufanya. Na hivyo ndio niliyofanya. Nikapata mwenzangu anaitwa, namuita jirani, anaitwa Manase. Yuko hapa. Akanipa pesa kidogo, nikaanza. Nikafikiria nikianza mawe sitafaulu, maana haikuwa pesa ya kutosha. Nikaamua tufanye nini? Nianze tu na mabati. Lakini moyoni mwangu inasema nifanye kitu tofauti na vile watu wamezoea. Na hivyo nilivyofanya. Ijapo ni mabati, lakini nilijaribu kuirembesha ili angalau hata mtu akifika hapa najua kweli hapa ni shule. Na nashukuru kwamba mke wangu naye alikuwa amejenga jina. Ndio kaambiwa what goes around comes around. Fanyia watu kitu kizuri na siku moja huo uzuri bila hata kulipwa utakurudia wewe mwenyewe. Kwa kile ambacho walikuwa wamewatendea watu pale Marimani, wazazi wazuri wa Marimani alikuwa amewatendea uzuri na wakawa wamempenda. So alipoamua kwamba mimi ni basi na Marimani, nikamwambia basi wacha tuanzishe hapa. Tulipoanzisha wazazi wakatafuta Nuria yuko wapi, na walipojua kuwa ameanzisha hapa wakawaleta watoto wao, na haya ndio matokeo yake. Na naamini kwamba sasa kutoka hapa mtajua kwamba hii imekuwa shule na inahitaji kwamba muipe support kama wazazi. Nashukuru wale ambao tumeshirikiana katika kila njia, hasa upande wa kulipa malipo ya shule. Tunayo program ya feeding program, na ilikuwa shida, lakini naamini tulipozungumzana tena angalau wachache walifanya na tukafikia pale tulifika. Mungu awabariki sana, na naamini mwaka ujao tutakuwa na mipango mizuri zaidi, na hata tulivyosema kwamba tutakuwa na grade 1. Tutakuwa na grade 1, na hata kuna wengine walikuwa wanaulizia grade 2. So tukipata wa kutosha wa grade 2, kwa nini tusiwachukue? Tutawachukua tutaendelea nao vizuri. Walimu tunao wa kutosha. Wapo wa kutosha walimu, tena walio train. Hata kuna madamu hapa. Yuko madam, simama. Huyu ni madam qualified. Hata ni vile tu TSC wamemdhulumu kila mwaka wanamkosesha, lakini ametrain na yuko qualified. Mkinipatia watoto wa kutosha kama 15 20, madam anakuja hapa na tunafanya naye kazi. Mimi haja yangu ni tuwalee watoto wetu katika misingi ambayo itakuwa ni bora. Mjenzi, ile engineer anapojenga nyumba ghorofa 2 anahakikisha imeenda chini zaidi, ghorofa 5 imeenda chini zaidi. So sisi tukitaka kufanya watoto wetu wawe na msingi bora ambao tutakuwa tuna uhakika kwamba hata wanapoenda wapi wataweza kufaulu, lazima hapa chini kuwe kumeenda chini, msingi uwe mzuri. Ndio maana moto yetu inasema foundation, yani msingi. Na nini? Majesty. Majesty ni ufalme. Hawa watoto wetu ni wafalme. Lazima umtie moyo kwamba wewe ni mshindi na wewe ni mfalme, si mtu wa kawaida. Ndio maana tunawalelea hapa na kuwatia huo moyo kwamba hao si watoto wa kawaida. Lazima wajione tofauti na wale wengine wote. Ndio hapo tutaweza kufaulu. Mimi nashukuru sana kwa kuitikia mwito jameni. Njia haijakuwa rahisi, lakini naamini kuwa tumekuwa washindi sote na Mungu atubariki sote. Huyu ni Mtakatifu Stephen Jembe Boza. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Wazazi, wanafunzi, waalikwa wote, hamjambo. Mengi nafikiri yamenenwa sana na mimi sitayarudia rudia, lakini kwanza namshukuru Mungu kwa umbali huu.
Kwa hivyo walimu wanafanya kazi yao vizuri sana. Hebu tuwapongeze walimu na makofi mawili. Walimu, Mungu awabariki kwa hilo. Nimesema sitakuwa mwingi wa maneno. La tatu linaenda kwa wazazi. Hii shule vile inaanza inataka a lot of support. Inataka angalau tuitoe ile daraja ililo, tuipandishe juu. Na atakayefanya hilo ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaenda hivi. Mara nyingine inafikia wakati labda kuna fedha fulani zinatakikana shule, alafu unaona kweli hali si hali, hali ni ngumu, si ndivyo? Lakini mara nyingi sana usiseme huna kitu. Wewe ukifanya mahesabu yako yale unatumia kwa siku, labda asubuhi chai, mchana unakula, jioni unakula, ukafanya hiyo hesabu, ikifika mwisho wa mwezi ungeshangaa hiyo pesa umetumia imetoka wapi. Lakini huwa tunataka sana tuone physical cash, ndio hii ndio tunachukua tunapeleka shuleni, lakini tuna vitu.
Unaweza kuwa uko nyumbani unaenda haya. Wazazi naona wengi wako na hapa. Sasa unaweza kuwa hata nyumbani, labda unaweza kuwa na kitu inaweza kuwa ni mali fulani, unaweza kuwa hata na kuku na mbuzi. Si lazima upate pesa physically ndio ukuje unalipia pesa, lakini uko na kitu, uko na vitu hivyo pia zinaweza kuwa converted na zikawa pesa na ukalipia shuleni. Ni sawa sawa? Hapa tumesikia kuna feeding program, si ndio? Haya, hamwezi pata hata makaa, hamwezi pata hata kuni, yeah? Lakini tunataka tuwe na pesa yenyewe, ndio tunapeleka wapi? Tukiwa na mpango, hata hizo kuni zikiwa hapa, makaa yakiwa hapa, tutakuja tununue iwe pesa na ifanye kazi hapa shuleni. Ni sawa sawa? Mara nyingine pia watoto tuwapongeze hata wakifika nyumbani, angalau pia tuwaombee mema. Au mara nyingi ukae na mtoto wako angalau uone pia vile anafanya hapa shuleni, inakuwa vizuri na unamtia moyo yule mtoto. Ni sawa sawa? Sasa hii shule zilifungwa, si ndio? Yeah. Na tunaenda mpaka mwaka ujao mwezi wa kwanza, si ndivyo? Haya. Sasa hata huu mwezi haujaisha, lakini utasikia wazazi wengine wakilalamika, hata ili mrudi huko shule.
Haya, hii ni kamati ya Royal Femiz Junior, labda waongee tu majina yao peke yao, ama mwasemaje jamani?
Ninamsalimia kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa majina naitwa Samuel Ndaba, na nafurahi kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya kuwa ni siku ya ajabu ndani ya maisha yangu. Kitu cha kwanza, namshukuru kiongozi wetu. Wacha nimwite kiongozi kwa sababu ni kiongozi kwa kutubebea hiyo maono ya kuwa na shule mahali hapa. Na niwapeleke kidogo katika Biblia, hata kama wengine pengine hamjasoma, wengine wanasoma Korani, lakini tafadhali nawaomba tu niwapeleke pahali tu na shiriki. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Moses. Moses walipokuwa wakienda vita kupigana, walikuwa wanapigana vita, lakini Moses alifika mahali pengine akachoka, akiweka mikono yake chini hivi, walikuwa wanapigwa vita kali. Wakajua pana kile tutakachokifanya. Haruni na Huri wakajua tutaenda tushike mikono juu tumuinue, kwa sababu tukiinua mikono yake tunapigana vita na tunashinda. Wakamshika, wakamshika, wakiinua tu mikono, Waisraeli wanapigana vita, wanashinda. Kitu ningewaambia wazazi wenzangu, tukubali tuinue mikono ya ndugu wetu, kwa sababu hayo maono yameyachukua ni maono ya kutusaidia sisi, na tukiweka mikono yake chini kweli tutashindwa, na maisha yetu ya baadaye ama ndoto letu hili litakuja kuangamia. Hai.
Viongozi wa shule hii, wazazi, wale wenzangu wote, hamjambo. Hapa leo umesikia amepata neno tofauti Kwa sababu kwa wakati huu huwa anasema wazee yao yalipita, yao yamekwisha, lakini wale wazee bado wengine bado wanaishi kama mimi. Akasema wazee ni dhahabu. Hata ule msemo wa kizungu hao wasomi huwa wanasema old is gold. Lakini kama mnasema hiyo dhahabu haifai tena, basi itakuwa ni kama unajichukua radi mbaya, unataka kosa radi kwa hawa wazee. Yamesemwa mengi na pia ya maana, yote ya muhimu. Kuna msemo unasema kizuri chajiuza chenyewe, lakini kibaya si kwamba wale wenye kuuza vitumbua, mahamri, nini wanapozunguka si kwamba ni kibaya, lakini huo msemo bila shaka una maana yake. Yale yamesemwa mweze kuyaweka maanani ili kwamba ndoto ya huyu kiongozi, nimwita principal, lakini labda tumuite alikuwa nabii, mwanzilishi, kiwa director, aitwa mwalimu mkuu. Lakini mwalimu wetu sisi alituita, alisema yeye si mwalimu mkuu, kwa sababu yeye alikuwa neno la Mungu, akasema yeye ni mkuu wa walimu.
Basi nampisha pastor wetu, Pastor Ibrahim. Pastor Ibrahim atupatie ushauri wa kimwili, wa kiroho. Atuambie kama ni mtakatifu ama ni mwenye dhambi. Hiyo pia ni vizuri tukijua. Karibu Pastor.
I want to take this opportunity to greet you all in the name of Jesus. Hamjambo. My name is Abraham Kaiti Katana.
Jina langu naitwa Ibrahim Katana.
Wewe si Abraham Katana.
Oh, huyu anaitwa Abraham
Sema hilo lako. My name is Abraham Kaiti Katana.
Katana.
Tafsiri wa leo huyo. I remember one time
Nakumbuka wakati mmoja
I was taking my daughter Naum to school, IC Academy.
nilikuwa tu ukichukua mtoto wangu IC Academy,
And I could take that baby on my shoulder.
na angeweza kumbeba mtoto tsuruturu.
I want to tell you today,
Pia leo
Marimani will not remain the way it was yesterday in Jesus' name.
Marimani haitabaki vile ilivyo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Because if you read the book of Proverbs 4:13,
Kitabu
simama hapo, simama hapo.
cha Mithali 10,
Methali 4:13
Mithali 4:13 says,
inasema mukamate elimu.
catch the education.
Are you really catch?
Shika.
Is it really catch?
Unaniuliza mimi ama unaniuliza
Nakuuliza wewe. That is not correct English.
Sawa,
Mkamate elimu. Consider.
Consider. Consider education.
Mkamate elimu, maana yeye elimu ni mfalme.
Yes. Yes.
So nataka niseme hivi, wazazi pamoja na watoto,
Children here.
watoto,
Children here.
shule yetu inaitwaje?
Royal Families School.
And who is talking in front of you?
Naongea mbele yenu Pastor Ibrahim.
Haya, mwambie mwenzako nyamaza. Good, huyu ni mwalimu mzuri. Kwa hivyo, I want just to encourage the parents today.
Nataka kuwahimiza wazazi leo,
Take your child to school.
mchukue mtoto wako mpeleke shule.
It is the only solution of this area.
Hiyo ndio suluhisho ya eneo hili,
And there will be a great transformation in our area.
na kutakuwa na mabadiliko eneo letu, kwa sababu kama utakuwa na ufahamu,
Because if you have knowledge, you have the power to move.
tutakuwa na nguvu ya kusonga.
I want to tell you something for a short time.
Nataka niwaambie kitu.
I don't go to school, but I really worked during that time.
Sikwenda shule,
I worked. I have a certificate of, yes, Nasra Zoka. Where's Nasra Zoka? Asante juu. Ay. Come here. Haya. Shika. Mupongezeni kwa makofi please. Alafu mnacheka kidogo na wewe nawe cheka kidogo. Si unaona sasa ili picha isiharibike. Good. Hallelujah. Yes. Mungu akubariki sana. Congratulations. Keep it up. Simon Willy, mpe certificate yake aende naye. Chukua certificate. Wazazi wako wapi? Waje na wazazi.
Wazazi wa Simon Willy,
Njoo mzazi pamoja na mzazi njoo. Simon Willy, mzazi wake yuko wapi? Oh, speak English. Ni huyu. Wow. Smile, smile, smile. Samu Nyamawi. Just go. Nenda, nenda. Samu Nyamawi. Anataka nafasi ya kuona madam. What? Saidi Nasir. Saidi Nasir, Saidi Nasir. The photographer anataka kutuona huko.
Said Nasir.
Photographer please, don't interfere.
Mpiga picha tafadhali anahitaji nafasi.
Saidi Nasir. Wow, pigeni makofi, pongezeni. Saidi, how are you? Okay, here is your certificate. Hallelujah. Rehema Chizi. Wazazi wako wapi lakini? Rehema Chizi. Rehema Chizi. Nenda, nenda. Piga picha sawa, tosha. Rehema Chizi. Hallelujah. Pongezi. Sharifa Chinyavu. Wow. Sharifa Chinyavu. Sharifa Chinyavu. Huyo ni bari yetu huyo. Chinyavu. Wow, uko basi ako sharp kweli. Ngoja nicheke naye hapo. Ushafaulu eh? Good. Lakini that is a problem. Tiani Wangui Ndaba. Tiani Wangui Ndaba. Wow. Oh, yuko wapi huyu? Yuko wapi? Tia. Tia. Haya, tafadhali smile, smile, tafadhali kusmile ndio ngoma. Wow. Okay. Next. Mungu akubariki, congratulations. Stefano Kumbu. Stefano Kumbu. Stefano Kumbu. Wow. Sema Mungu. Uko chonjo kabisa. Haya, alafu cheka kidogo. Cheka kidogo, angalia. Smile. Congratulations. Hallelujah. Mungu pongezi. Yvonne Nyambalazi. Yvonne Nyambalazi. Yuko wapi? Wa baby. Hai. Dai. Haya. Cheke naye. Wow.
Dume Ramadhan. Dume Ramadhan. Dume. Wapi mzazi wake? Sema. Sawa? Ngoja anakuja mzazi wake. Mwingine anakuja. Precious Malao ajitayarishe. Precious Malao. Sawa, wewe angalia hivi tena, cheka kidogo. Bonge la smile. Angalia huku na angalia leo. Smile kidogo. Utabaki wapi wewe? Ah. Wazazi wa huyu
Rehema Juma ajitayarishe.
Rehema Juma. Haya mama. Haya. Angalia. Angalia na
Haya, baby. Nasira Juma ajitayarishe. Nasira. Nasira Juma.
Haya, Rehema cheka kidogo, cheka, cheka. Smile hapa huku.
Ramadhan Kaboga ajitayarishe.
Angalia huku. Angalia kamera. Alafu mcheke tafadhali. Mna sura ya kazi sana. Ramadhan Kaboga. Ramadhan yuko wapi?
Njoo hapa. James Yawa ajitayarishe.
Njoo tena mcheke. Pale akuja na kwa kazi hapa. Haya, cheka kidogo. Hebu angalia hapa, cheka. Angalia na kule na kule kule kule. Haya, mwingine James Yawa.
Jane Nyamawi ajitayarishe kuja.
Asmai.
Nyamawi, njoo hapa. Jane
Jane Nyamawi.
tayarishi. Latifa Mohamed. Latifa Mohamed. Njoo. Latifa Mohamed.
Latifa huyo anakuja.
Ali ajitayarishe. Mala Ali ajitayarishe. Mala Ali.
Huwa akipiga tulie kidogo DJ. Kidogo DJ. Yule mtoto wake akiletwa hapa akimwangalia huyu alafu mwangalie na kule kidogo ili hiyo picha itoke vizuri. Kumbu. Mungu akubariki. Is your name?
Alafu Lydia Mbetsa unajipanga. Lydia, njoo.
Haya. Ukiangalia huku angalia na kule. Unaona sasa, angalia. Tena mcheke, cheka cheka kidogo. God bless you. Unaona sasa. Mungu akubariki sana.
Lydia Mbetsa.
Elimisha.
Ifanye. Husna Saha. Husna. Ibrahim Chondo.
Ibrahim Chondo. Somo. Njoo hapa Abraham. Ibrahim. Utakuwa dokta. Dokta mkubwa. Abraham. Haya, shika.
Foto basi. Twende mpaka foto pale mbele, wale ndio wamegraduate wote na walimu wao.
Iwapi? Wapi? Wapi? Pesa wapi? Nizime kucha. Nizime kucha. Wapi? Mwalimu Zawadi wapi? Kisuki wapi? Aye. Kata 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 kisuki wapi? Aye.
Wote nyinyi mtapewa grupu hii hapa, mtapewa pia nyinyi. Mtapewa.